Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Mama Samia oye! Machinga oye! Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa fursa ya kuweza kukutana hapa leo katika shughuli hii adimu ya uchumi ambao nyinyi mnahangaikia maisha yenu, lakini vile vile mnaboresha uchumi wa taifa letu. Wakati jengo hili lilipokamilika, mimi nilipewa kazi kubwa sana ya kuwaingiza wafanyabiashara kwenye jengo hili. Sikuwa mwenyekiti wa bodi ya machinga, nilipewa kazi moja ya kuwapanga na kuwaingiza wafanyabiashara. Nakumbuka miaka ile kulikuwa na Asbo, Vibindo, namwona pale kamanda wa zamani, ndio tulikuwa nao, na kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana, nawapongeza sana. Lakini kikubwa nikupongeze mkurugenzi na meneja wa soko. Maonesho kama haya yanaongeza hamasa na kuwavutia wateja kuja kwenye soko lenu. Lakini kikubwa, Rais Samia juzi karudi kutoka Marekani, amekwenda kuitangaza nchi yetu kwenye fursa za kiuchumi nchini Marekani. Kwa hiyo mama ametufungulia njia. Tunampongeza namna anavyohangaikia taifa hili. Tunampongeza namna anavyowapenda machinga. Dodoma kuna soko kubwa serikali wanajenga, na soko lile tumependekeza lile mfano kwa taifa letu na liwe sehemu sasa Dar es Salaam, na nyinyi mkurugenzi mjenge kama lile liweze kutosheleza wamachinga ambao sasa wanapangwa vizuri na mkuu wa mkoa. Nampongeza mkuu wa mkoa kwa namna alivyowashirikisha machinga, kwa namna alivyokaa na nyinyi na hatimaye kukubali kupangwa na kujihakikishia sasa kufanya biashara kwa utaratibu ambao umeweka. Kwa kukubali kupangwa, mabenki yanakuja, taasisi za pesa zinakuja. Hii ni fursa kwenu. Na machinga na wajua, nimeanza nyinyi miaka mingi. Mimi nilishatiwa ndani hapa na RC miaka hiyo kwa sababu nawapambania. Lakini leo mshapata uhuru, mshapata kiongozi Mama Samia, wala hana shida na nyie, na mnaye RC mzuri ambaye na yeye anashirikiana na nyie. Kwa hiyo mimi nampongeza RC kwa kazi nzuri anaifanya pamoja na nyinyi. Na juzi nimeona RC kwenye dampo la Pugu. Mimi nashangaa nchi hii na hasa wataalamu wetu. Wakati mimi nilipokuwa waziri wa mazingira miaka mitatu nyuma, tulipewa pesa na serikali ya Uholanzi bilioni 75 kuboresha dampo la Pugu. Tulikwama sababu kulikuwa na matatizo ya kisheria. Sheria ile tushabadilisha. Sasa juzi namuona mkuu wa mkoa anateseka kwenye dampo wakati bilioni 75 zipo na zinangoja kuboresha dampo la Pugu. Huu ni udhaifu mkubwa sana kwa baadhi ya watendaji ambao kwa kweli wanatuangusha nchini. Mkurugenzi, lifuatilie. Lifuatilie tujue limefikia wapi. Najua kulikuwa na mkataba kati ya serikali ya Uholanzi na jiji la Dar es Salaam. Kwa vile sasa Ilala ni jiji, Ni mambo ya kukaa nao, kuzungumza nao tu, ni namna gani kujitoa katika jiji la Dar es Salaam na kuwaweka nyinyi ili dampo lile lijengwe. Si jambo la maana kuona dampo la Pugu liko katika mazingira kama yale. Wananchi ambao wako Pugu wanateseka sana na uchafu wa dampo, sababu tu miundombinu pale ni mibovu, na mvua hizi zikinyesha wananchi wanaendelea kuteseka. Nimezungumzia habari ya deni, nafikiri kuna kamati maalum inashughulikia deni hili na karibuni watatoa majibu ni namna gani deni hili litamalizwa kati ya NSSF na jiji la Dar es Salaam. Ni kweli deni limepanda na limepanda, halifahamiki limepanda vipi, zikiulizwa nyaraka wala hazionekani, lakini deni linazidi kukua na linazidi kupanda. Kwa mimi niombe wahusika wafuatilie hili swala vizuri sana ili tuweze kunusurika na kulipa madeni ambayo hayana haki za msingi. Lakini wapongeze sana wajasiriamali wadogo wadogo, wakikopa wanarudisha pesa na mabenki. Ndio maana mbona CRDB, NMB na mabenki mengine wako hapa sababu wanawathamini, na rais anawathamini, lazima watu wengine wawathamini. Nawapongeza na nawatakia kila laheri kwenye shughuli zenu za kiuchumi, na nawatakia kila laheri kwenye mafanikio ya biashara zenu. Msikate tamaa. Ukikata tamaa utakuwa unajirudisha nyuma. Baada ya maneno haya, meneja wa soko nikupongeze tena, mkurugenzi, wasimamizi wa jengo hili. Najua kulikuwa na changamoto ya wateja hapa na pale, lakini serikali imejitahidi na itaendelea kujitahidi. Tumesogeza mabasi na tutaendelea kuboresha eneo hili ili liwe rafiki kwenu na rafiki kwa wateja ambao tukikuja katika soko lenu. Baada ya maneno haya, mimi nawashukuru na asanteni sana kwa kunialika kuja kunini. Naomba radhi nilichelewa, sababu kama fahamu nilikwenda wapi Sumbawanga kwenye msiba wa mbunge mwenzetu, na tulitua Dar es Salaam milango saa 7, nimekuja moja kwa moja hapa. Na Dar es Salaam ikiwa mvua, mnaona foleni zinavyokuwa zina tabu. Na leo kuna mpira mkubwa, basi kwa hiyo inachangia foleni, mvua, na wanaume leo wako uwanjani, basi hatujui matokeo yake yatakuwaje. Na mimi ni mpenzi wa Taifa Stars na timu ya Bunge, sina timu nyingine. Machinga oye! Mama Samia oye! RC Makalla oye! Asanteni sana.
Hii ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.